Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Leo tarehe 27 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2025 tukiwa airport ya Dar es Salaam, tumewapokea tayari mashehe zetu kutoka nchini Burundi, jijini Bujumbura. Kushotoni kwangu wa kwanza ni Sheikh Zuberi Bizimana na anayefuata ni Sheikh Shakur. Wamekuja kutunga mkono katika ndoa 100 za pamoja kwa ajili ya vijana wa Kitanzania, ndoa ambazo zitafanyika tarehe 30 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2025, yani Jumamosi ya wiki hii. Kwa hiyo niwakaribisha rasmi, karibuni sana. Dar es Salaam, jiji la gharama, ni nchi yenu ya pili, jiji lenu la pili, na mujisikie mko nyumbani. Waliopo mbele yenu ni waandishi wa habari kutoka nchi tatu. Kutoka Burundi ninao hapa Nusra TV, mzee mzima mwenyewe huyu hapa amekamata maiki, yuko Abdi John TV, wako Al Amnu TV na wako Amigo TV, lakini vile vile Islamic Swahili Da'wa pia tunao, lakini pia tunao Kishki TV kutoka hapa Tanzania na tunao Al Hajar TV kutoka jijini Mombasa nchini Kenya. Baada ya kusema hayo, naomba mashekhe mseme neno moja moja, najua mmechoka, ili tuwawaishe inshallah nyumbani.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa mara nyingine tena tunayo furaha kubwa sana ya kurudi kuingia katika mji wa Dar es Salaam, na hasa pale tulipopokelewa na kipenzi wetu, rafiki yetu, kipenzi wa Warundi, Sheikh Noureddin Kishki. Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Kwa kweli ninaamini kwamba tegemeeni mazuri insha Allah. Kwanza tumekuja kuunga mkono ndoa hizo 100, alafu kadhalika tutakuwa na da'wa ambayo tutakayoifanya insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli tunazitoa shukurani, tumefika salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri. Tumekuta jiji la Dar es Salaam sura zao tasuru nadhirin, watu ukiwatazama nyuso zao zinapendeza, zinafurahisha. Kubwa tu tumekuta kuna amani na usalama. Mwenyezi Mungu adumishe amani na usalama. Tumekuja kidawa, tuko pamoja nanyi kwa kusaidia kufundisha amani na usalama na utulivu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunashukuru kwa mapokezi yenu na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.